Bila amani. Kuna mtu mwingine juzi alijitaja na anasema yeye ni kiongozi, Rigathi Gachagua. Alienda kuongelesha Wamasai pale Narok. Akawaambia eti wafugaji wamezoea umaskini, wacha wabaki na umaskini wao. Ati Rigathi anasema wafugaji wamezoea kuishi kwa nyumba ya manyata, they don't need dignified housing. Tunataka kuambia hawa viongozi ambao wanadharau Wakenya wengine na kuendesha maneno ya ukabila, they have no space in a new democratic Kenya. Leo tunasema watu wa Kerio Valley wanaungana na Wakenya wenzao kwa ile safari ambayo tunaenda Singapore of an industrialized Kenya. Ama watu wa Kerio Valley mnasema namna gani? Sisi hatujazoea umaskini, hata kama tumekuwa na umaskini, lakini tumesema enough is enough. Sasa tumepata amani. Sasa wananchi wafugaji wanashikana mikono pamoja, na tumeona viongozi wa jamii zote wameketi hapa, tunatembea na Kenya, Wakenya wengine katika maendeleo. Na kwa wakati wa kwanza tangu Kenya kupata uhuru, serikali ya Kenya Kwanza imetambua mtoto mfugaji ni nani, na imetambua ya kwamba wafugaji ni watu wa maana katika nchi hii.